Concept ya wimbo ni wimbo unaitwa Daniela. Kwa hiyo unaweza kufikiri kama ni jina la msichana hivi anaoita, lakini anazungumzia hela. Unaweza kuona. Kwa hiyo yeye wimbo mzima umetengenezwa katika mazingira kwamba yeye anampenda huyu msichana na huyu msichana hapendi watu, anawakataa kataa, lakini yeye anajaribu kumbembeleza, ambao ndo nafikiri ni kitu kinapita kichwani kwa kila mtu. Kila mtu anataka mapenzi na hela. Yeah. But I don't know, pengine tunapoelekea mbele zaidi utaweza kuwa mziki wa Kitanzania ukachukuliwa ni mziki rasmi wa Kitanzania. I don't know. Lakini kwa mtu kama Swizz Beatz kuweka mziki uliotoka Tanzania sio kitu kidogo, unajua. Ni Swizz Beatz ni producer mkubwa, ameproducia wasanii wangu wote ambao mimi nawaheshimu up to Jay-Z. Chukulia kila mtu yoyote katikati hapo mpaka kwa Jay-Z. Kwa hiyo sio kitu kidogo kusema kweli, kuna hatua kamepigwa. Kuna ugumu wa kutambua mziki wa Tanzania. Kwa hiyo watu kama wako free free wanaweza kurandaranda. Ukifanya vionjo vya Kinigeria inajulikana hivi vionjo vya Kinigeria. Lakini siamini kama kuna mtu mmoja anaweza kusema huu mziki una sound mziki wa Kitanzania. Kwa hiyo watu wanarandaranda hivi, ambacho sio kitu kizuri sana, lakini hatujawahi kukubaliana kama huu ndo mziki wa Kitanzania. So inawapa uhuru watu kufanya wanavyojisikia.
Nini kifanyike sasa ili at least tuwe na muziki ambao unatambulika?
I don't know. Sijui, huwezi kuwafunga watu. Watu hatujawekwa kwenye kisiwa ambacho kimetengwa na dunia nzima. Na mziki hauna mipaka ya namna hiyo. So it's all good. Watafanya wanavyotaka regardless mimi nitasema nini.
Juzi wewe Singeli unaionaje wewe kama wewe?
Bwana, interview imekwisha.